Ma jaa an Ja'far qal Thabit al-Bunani rahimahullah yakhruju ilayna وقد جلسنا في القبلة فيقول يا معشر الشباب حلتم بيننا وبين ربي أن أسجد له وكان قد حببت إليه الصلاة. أخرجه أبو نعيم في الحلية. أسامة moja katika salaf as-salih akielezea au akitoa wasia Thabit al-Bunani rahimahullah, mara alitokezea msikitini akawakuta vijana wamekaa wanazungumza, wale wamekaa wanapiga gumzo, wanatia story. Qala hiltum baini wa baina rabbi, mumekuwa kizuizi baina yangu mimi na baina ya Mola wangu, an asjuda lahu, nikashindwa kumsujudia. Wa kana qad hubbibat ilayhi as-sala, na alikuwa akipendezewa zaidi na kilikuwa ni kivuto chake kikubwa ni kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu wasia huu una maana gani? Wasia huu unahusia vijana ya kwamba kwanza kabisa waheshimu misikiti, waheshimu nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasipe taadhim, waipe makana. Isiyo msikitini ndiyo sehemu ya kukutana kuweka mijadala yao ya mambo ya kidunia. Isiyo msikitini ndiyo sehemu ya meeting point zao. Isiyo msikitini ndiyo sehemu ya wao kujadili na kudadisi masala ya mipira kama ilivyo leo hii. Leo unakuta baada salam vijana wawili au watatu au zaidi, kila mmoja amuulizia, uliona mechi ya jana? Ulimuona nani alivyofunga? Ulimuona kadha? Na pengine kuna mtu ubavuni amesimama anasali sunna. Waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, anaiadhimisha shi'ari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo katika shi'ari ni masajid. Qala Subhanahu wa Ta'ala fi buyutin adhina Allah an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asali rijal, kwenye majumba ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa idhni, adhina Allah an turfa, inyanyuliwe, wa yudhkara fiha ismuhu, na litaja humo ndani ya misikiti hiyo majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi buyutin adhina Allah, majumba haya ni misikiti. Ibadallah, tuiadhimishe misikiti, tuitukuze misikiti, wala tusishawishi watu ndani ya misikiti. Leo unaweza ukakuta ndani ya msikiti mtu amekuja msikitini kabla sala, badala ya kujishughulisha yeye na dua, badala ya kujishughulisha yeye na adhkar, unamkuta anapokea simu hii, anaregesha simu hii, na pengine anazungumzia mazungumzo ya kibiashara. Haifai kabisa watu kuzungumzia biashara msikitini, na mtu atakayezungumzia biashara msikitini, biashara hii haina baraka ndani yake. Haifai kabisa majumba ya Allah kuwa ni ya watu kudadisi na kuzungumzia mazungumzo yao. Ukiingia msikitini, ewe kijana, ingia ujue ya kwamba umeingia wapi. Ndio unaambiwa unapoingia msikitini useme bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah allahumma iftah li abwaba rahmatik. Dakhalta masjida tatlub rahmat Allah, umeingia msikitini unatarajia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi wewe uharibu mambo haya? Vipi wewe uwe sababu katika watu ambao watakaowanyima watu wasipate khushu' na khudhu' ndani ya sala? Vipi wewe uikose rehma ya Mwenyezi Mungu kwa vitendo vyako mwenyewe? Umeweza kupambana na Iblis, ukaacha shughuli zako, ukaacha mambo yako, ukaingia ndani ya msikiti. Wacha moyo wako uwe ndani ya msikiti, wacha moyo wako uhudhurishe kwa yale uliyoyajia ndani yake. Ni ibada, ni adhkar, ni dua, ni istighfar, ni qiraat alquran. Alhasil, wala usiwavurugie wengine. Wengine huacha mpaka simu zao ndani ya sala, ukasikia mziki inalia. Ndio maulama wanasema, wallahi hatukutarajia ya kwamba nyumba za Mwenyezi Mungu zitapigwa mziki mpaka zilipoingia simu. Hatukutarajia hilo, ya kwamba majumbani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, buyutin adhina Allah an turfa, hatukutarajia hata siku moja kwamba kutalia mziki humo mpaka zilipokuja hizi simu. Leo ndo utajua nani ambaye aliye na taadhimi ya msikiti au nani ambaye Aliyejiweka mbali na uharamu wa nyimbo. Wengine huwa na aibu maskini, simu yake yalia huku inaimba nyimbo za Kiarabu, simu yake inalia huku ina nyimbo za Bongo Flava, simu yake inalia huku kuna ajaibu wa gharaib, na yuko ndani ya sala. Nasallallahu salamata wal afia. Idhan mwanachuoni huyu rahimahullahu ta'ala ausia vijana na kuambia kwamba msituharibie ibada, bal ewe kijana ukiingia msikiti adhimisha nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza sala. Usisahau ya kwamba katika marhala adhima na miongoni mwa wale watu ambao saba yudhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh wa shabun muallaqun qalbuhu bil masajid, kijana ambaye moyo wake umefungamanishwa na msikiti, kila wakati wa sala anamwona anakimbilia safi al-awwal, ana raghba ya kukaa msikitini, sala hazimpiti. Allah atujalie ni katika watu wenye kupitisha amali zao kwenye jambo hili.